Leo Novemba 4, 2024.
Katika upande wa giza. Mganga wa kienyeji naye ni kiongozi wa kiroho, lakini kwenye giza.
Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini tupo hapa Leaders Club, moja ya wasanii maarufu lakini nguri katika tasnia ya filamu kwa ujumla.
Mtumishi wa Mungu ni kiongozi wa kiroho kwenye upande wa nuru. Lazima ujue unatengeneza mtandao wako wa kiroho kwenye upande wa giza au kwenye upande wa nuru.
Tunamzungumzia Grace Mapunda almaarufu kama Tesa kupitia tamthilia hii ya Huba. Watanzania kwa ujumla leo wamepata fursa ya kumwaga rasmi. Kwa hiyo tuko hapa Leaders Club, lakini kikubwa zaidi tunakwenda kupata fursa ya kuweza kuzungumza na wasanii, watu mashuhuri mbalimbali, wao wanamzungumziaje Tesa pia.
Na ndio maana mtu yoyote anayelala mauti lazima tujue hili, na maandiko yako wazi kwamba siku moja Grace katika jina la Yesu.
Kwa kweli mimi nimepokea kwa uchungu sana sana sana, kwa sababu tayari kwamba tumepungukiwa katika idadi ya wamama au wasanii, kwamba mmoja wetu ambaye ni Grace Mapunda amepumzika, hayupo tena duniani.
Kabla sijaenda kuhubiri, nini tunajifunza juu ya dada yetu Grace? Ukitaka kujua mtu unatakiwa kuangalia siku yake ya kuondoka duniani, maana ukiondoka kila mtu anaonyesha sura yake, kila mtu anaweza
Na kwa kweli nikizungumza kwa upande wa Grace, Grace alikuwa ni mtu mmoja ambaye ni mtu wa watu, mcheshi, anapenda kujituma katika kazi, yani ni mpambanaji, hachoki.
anajua hautakuwepo tena. Anaweza asije hata kwenye msiba, anaweza asihusike, lakini ukiona mtu mpaka amelala, yani ameondoka duniani na watu wamekusanyika namna hii, viongozi wako hapa, watu wa namna yake wako hapa,
Katika tasnia ya sanaa ya uigizaji, lile ni jembe tumepoteza. Ni jembe tumepoteza. Kwa kweli ni pigo na ni pengo kubwa sana, hatujui kama tutalizibaje.
Labda mlifahamiana vipi na Grace Mapunda?
ni lazima tujue na tupongeze maisha yake kwamba alikuwa ni mtu wa watu na ni mtu anayechunguza.
Grace Mapunda nilifahamiana naye kwenye kazi yetu hizi hizi za sanaa. Tumekutana katika kazi nyingi tofauti tofauti, tumekutana kwenye movie nyingi tu, tumekutana katika vikao tofauti tofauti, tunakutana, tunaongea, tunabadilishana mawazo, tunashauriana, na pia tulikuwa tunakutana kwenye ibada, maana tulikuwa tunasali wote Inuka Uangaze kwa Mtume Bodoza.
Na moja ya kitu tunajifunza kwa dada yetu Grace, unapoona watu wa kiroho tuko hapa, unaona watu waliokuwa katika tasnia yake wako hapa, jua alijua kutengeneza maisha yake ya kimwili na maisha yake ya kiroho.
Anatajwa miongoni mwa watu ambao amekuwa akicheza uhusika wa aina tofauti pale ambapo anapewa kazi ya kufanya aina hiyo.
Unapokuwepo duniani, tengeneza mtandao wa kimwili, tengeneza mtandao wa kiroho.
Hii inatoa taswira gani kwa wasanii hasa wachanga ambao hivi sasa wanaonekana kuja kwa wingi zaidi katika sehemu hii?
Watu wengi wanajisahau.
Kwa kweli naweza kusema tu kwamba kwa wasanii ambao wanakuja kwa sasa hivi,
Ukiwa duniani una mafanikio kidogo, umejulikana kidogo kama dada yetu, kwa sehemu kubwa kila mtu anaweza kawa na ubinadamu wa kujisahau, lakini Grace hakujisahau kutengeneza mtandao wake wa kiroho.
wao ni watu ambao wa kujituma, kwa sababu sanaa ina mapana zaidi. Sanaa inakuwa kila siku. Kwa hiyo wasibweteke kusema kwamba pale walichokijua waishie pale. Grace alikuwa anapenda kujifunza kila wakati. Hata akikaa na watu ambao wasanii ambao wanaanza, alikuwa anapenda kuwafundisha na kueleza kwamba nini cha kufanya.
Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya Grace.
Ni msanii ambaye alikuwa amekaa kwenye kikundi, amefundishwa, akaifundishika, anafahamu sanaa ni nini na miko ya sanaa ni nini.
Mimi ninajua katika mambo ya kiroho Grace alijitoa namna gani?
Labda mmejifunza nini pia kutoka kwa Grace Mapunda?
Grace alikuwa anafuatilia ibada kwa namna gani?
Kwa kweli mimi nilikuwa naangalia yale ambayo nayaona yananifaa, basi nilikuwa najifunza kutoka kwake.
Grace alikuwa akikosa ibada anasikia amekosa kitu, lazima atawasiliana na mimi, lazima atatuma hata ujumbe kwamba niko pamoja na wewe baba, nimepitia changamoto
Nilikuwa napenda uigizaji wake kwa sababu alikuwa hana paniki. Yaani ukimwangalia tu unaweza kufikiri kama ni masiara, lakini ndivyo anavyocheza na mambo yanaenda.
Kwa sasa una kipi cha kueleza wakati huu ambao kimsingi tunakwenda kumpumzisha kwenye makazi yake ya milele?
fulani, lakini Jumapili nitakuwepo. Huyu ni mtu ambaye alitengeneza maisha yake na mtandao wa kimwili na alitengeneza
Da. Sina kuongea.
Pole sana.
maisha yake na mtandao wa kiroho.
Sina la kusema zaidi ya kumwambia tu kwamba apumzike kwa amani.
Maana yake kimwili ana watu, ndio maana tuko hapa, lakini
Pole sana.
Asante.
kiroho.